Kwa ulikuwa ukiuza chips usiku unanisikiliza.
Aya, kwa napenda mpaka nakuwa mpaka naacha. Mimi mpaka mara ya kwanza najisikia redioni. Kwa mara ya kwanza najisikia redioni nilikuwa bado nauza chips. Sababu nilikuwa nimeingia Mkubwa na Wanaye, afu Mkubwa na Wanaye nikaikuwa TMK. Kwa hiyo tukatoaga nyimbo ya kwanza TMK inaitwa Tutaonekanaje.
Okay.
Haikufanya vizuri sana, lakini ndio ilikuwa wimbo wa kwanza mimi kuweka sauti. Kwa hiyo nilikuwa najisikia, lakini watu naokaa nao kwenye banda la chips hawajui kama ndo mimi. Kwa hiyo na mimi najijua kama da hiyo sauti yangu, lakini watu hawanijui, ilikuwa bado.
Okay.
So
Kwa nini ilikuwa ni ngumu kwako kuambia mimi ndio nimeimba wimbo huu?
cha kwanza si nilikuwa naimba, afu maskani sisi tulikuwa tunakaa kisera sana. Kwa hiyo ulikuwa ukiimba unaonekana mbana pua. Kwa vile eti anabonga, unaonekana unabonga unabana pua.
Ah.
Na ukiachilia hivyo malezi pale nilikuwa nacheza sana football.
Okay.
Kwa watu wengi walikuwa wanajua mimi ni mambo ya mipira. Kwa wimbo ulivyotoka maskani yetu si ilikuwa inaitwa kama inaitwa Maromboso Camp. Ndio ilikuwa camp yetu.
Okay.
Kwa siku waliokuja kujua ni siku ambao walisikia na unatambulishwa wimbo. Muda mrefu sana. Kuna DJ mmoja zamani alikuwa anaitwa Sikosei Bula jina lake.
Ah, DJ Bula. I know DJ Bula. Nimefanya naye kazi. Ana dreadlocks. Eh?
Zamani ndio nilikuwa namsikia DJ Bula, ndio ilikuwa nyimbo inapigwa hapo. Kwa hiyo akaa anataja humu kuna kijana mpya anaitwa Maromboso. Kwa pale maskani wakashtuka, Maromboso hii si jina letu la maskani. Kuna dogo kalichukua, mimi mwenyewe nikakataa, kuna dogo sio dogo gani mshamba. Sasa nilikuwa sina hiyo confidence ya kuambia da bwana naimba. Lakini walikuja kupata nafasi kuniona. Ilikuwa kipindi cha Sauda Mwilima.
Okay.
Nakumbuka kilikuwa ni kipindi cha Star TV sikosei. Ndo akaniona pale, wakaniona.
Kwa hiyo DJ Bula na Sauda Mwilima ni watu wenye mchango mkubwa kwenye career yako.
Kabisa naweza kusema amefanya nionekane, nitambulike.
Tumeambiwa siku hizi tukumbushane na kushukuriana tukiwa hai.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Una chochote cha kuambia? For opening up.
Na nawashukuru sana kwa sababu ni baraka, ni baraka kwao. Kumbukumbu yangu ananiambia kwa watangazaji au kwa wafanyakazi wa labda DJs wa radios, DJ Bula nafikiri alikuwa ni mtu wa kwanza kulitamka jina langu, na sidhani hata kama anakumbuka kwa kipindi hicho. Kwa kipindi cha kuonekana kwenye video basi Sauda Mwilima, kwa sababu alikuja kutuhoji kituo kizima cha Mkubwa na Wanaye. Kwa hiyo nawashukuru sana, baraka zao za kuwa wao waanzilishi leo zimenifikisha hapa.
Shout out kwao. We're going for phase number 2. Kuwa na manager ambaye ana muonekano mzuri kwako inakupa shida gani? Because tunaonaga manager wengi wa wasanii. Tunaonaga manager wengi.
Meneja Shombe huyo.
Manager wengi wa wasanii hujua mionekano yao, akija tu unajua anakuja kulia njaa. Unajua huyu ataanza kulia njaa, anakuja kulia njaa.
Kabisa, kabisa. Kabisa.
Lakini umebahatika kuwa na manager mwenye muonekano mzuri.
Kapoa kabisa. Nasikia poa kwa sababu anarahisisha michongo mingi sana. Kuna baadhi ya sehemu anatakiwa aende, sasa walikuwa kama dada ako mbele wakishamuona kidogo inarahisisha, inakuwa ni baraka naona, na ubaya au kitu naweza kusema ni uzuri, niseme ubaya.
Inarahisisha. Kwa muonekano wake kwako ni baraka.
So mtu sana wa totos totos, yani mimi na meneja yangu tunagombanaga sana kwenye mambo yetu ya kazi. Ila sijawahi kuona kesi sijui labda kuna demu wake fulani kamfumania sio na demu fulani, yani anazo mambo. Nafikiri hivyo una mpenzi mmoja? Sasa nakuuliza.
Kweli eti una mpenzi Kasim?
Mpenzi wako mmoja au ngapi?
Anaye mmoja.
Mmoja. Kasim.
Ndo yule baby mama au ndo yule mwenye mtoto?
Skip. Kama una mtoto afu mimi sijui. Kweli? Tabii tuongee.
Sasa kulipokuwa na beef kati yake na Baby Drama ulihandle vipi?
Siwezi kusema ilikuwa ni beef. Unajua tunapokuwa tunafanya kazi kuna misingi ya kazi lazima iwepo. Mimi timu yangu haimzuii mtu yoyote kufanya kazi na mtu yoyote. Fanya kazi na mtu yoyote, si tupe taarifa. Lakini tukikuhitaji sisi usipokuja, afu kwenye kutokuja kwako uje kutuambia mbeleni kwamba sikuja kwa sababu nilikuwa na kazi fulani. Hatuwezi kujisikia vizuri tu. Kibinadamu tunaweza tukafeel unatudharau.
Kweli lakini.
Yani una mchongo mwingine bwana, na kipengele hichi kafanye ndo baraka. Mimi natamani hata dancers wangu wote wapate michongo mingine mikubwa mikubwa sehemu tofauti tofauti, ili na mimi nichukue vijana wapya niwaweke pale.
Nao waende, wakishapata connection kubwa waende. Ndio maisha yanataka hivyo.
Kweli.
Yaani tunavyokuwa watu wanatakiwa waonekane na step. So tunang'ang'aniana pale pale, tumezaliwa tumbo moja sasa.
Hapana kwa kweli. Kwa hiyo sasa
Kwa haikuwa beef, nafikiri ilikuwa kwenye kuelekezana ili vitu viende.
vitu vikae sawa.
Yeah.
Lakini adhabu yake imeisha Baby Drama.
Baby Drama si hatukumpa adhabu yoyote.
Ilikuwa ni nini?
Hakuwa na adhabu. Unajua ukisema adhabu maana yake si niwekeje? Sisi tulimuelekeza namna ya kufanya kazi na sisi.
Kwa ile namna uelekezaji imeisha.
Uelekezaji wetu sisi tulishamuelekeza, yeye mwenyewe alichagua kuona kwamba hivi inawezekana, hivi haiwezekani. Sio yeye tu. Mimi dansa wangu yote ana uhuru wa kufanya maamuzi. Yaani mimi sikubani wewe kukupa maamuzi yako personal ambao unaona yana faida.
Kwa maamuzi yake yalikuwa ni yapi baada ya hapo?
Naona anafanya kazi zingine za DJ, lakini pia ametuambia akiwa na nafasi anaweza akawa anakuja kwenye kazi zetu.
So right now she's the DJ for real.
Yeye ni DJ, yeah.
Lavidavi.